Asanteni, hatuna budi kuwashukuru watu wa katika kijiji hichi cha Matombo. Tumefika hapa, mmetukaribisha vizuri kwa kusikiliza sera zetu ambazo tunazitoa leo katika hili jimbo lenu. Kwa kweli kuna watu unaona wamepata na mshangao, wanasema kwa nini Mheshimiwa Rais anasema kwamba ataondosha nyumba za nyasi, kweli ataweza? Mimi nasema msijiulize maswali mengi. Tunaye rais mtarajiwa makini ambaye Mwenyezi Mungu amempa upeo wa kuona matatizo yenu ya hasa kuja huku katika kijiji chenu. Ndio maana hatukutaka sisi kwenda mjini, tumetaka tuje hapa tuzungumze na wale ambao wanyonge wenzetu watatusikiliza katika kuleta maendeleo ya taifa hili yetu. Pia ningependa kuwanasihi katika nafasi hii vyama vingine vya siasa kufanya kampeni kama tulivyofanya sisi hapa na wenzetu waige, ziwe kampeni za amani na utulivu katika nchi yetu ya Tanzania. Kwa sababu ya haki na amani iliyokuwepo, hatutosema ilikuwa haipo. Amani ipo, ndio maana sisi tukafika hapa ili pia tunawanasihi na wenzetu tufanye siasa zetu na kampeni zetu kwa utulivu na amani. Bila amani hakuna chochote kitakachowezekana.